Habari, naitwa LATRICIA Ian Sawe, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha uhasibu IAA. Ninasomea Bachelor Degrees in Banking and Finance. Ni mshiriki wa Mr. and Miss IAA 2024. Kwa kweli the first day ambao niliambiwa nije na high heels tunafanya training, in short I was very excited. Sio kwa sababu I was an expert kwenye kutembea na heels or anything like that, no. Ila ni kwamba I was going to try something new ambao people are going to see me, people are going to notice and they're going to appreciate. Of course nilipata challenges kwenye kuvaa high heels, nilipata some bruises the first day, but I'm okay now. Everything is okay, sina bruises tena. Experience ya kutembea na heels, that's the thing ambao it will last forever and I'm so excited and so happy to do that. The first day naona poster ya Mr. and Miss IAA, kwanza I was happy and shocked, ila in a happy way, kwa sababu this is the thing I've been loving and this is the thing I wished I could have been doing since nikiwa mdogo. Kwa hiyo my friends kwanza walikuwa excited hata kuliko mimi. Kwa hiyo wengine wananitumia link, wengine wana screenshot wananitumia. They were very supportive in short. Pamoja my parents nilivyoenda kuambia kwamba like, "Hey mom, hey dad, nataka nishiriki Mr. and Miss IAA." They were like, "Okay, finally you're doing something you love, finally you're doing something you appreciate, kwamba utajituma 100%. Kwa hiyo my parents do support me and they still supporting me to this time. Wananishauri like, kwa nini usifanye hivi? Kwa nini usiweke outfit ikawa hivi? Kwa nini usifanye this thing, this kind of things? Yani they are very supportive to me. Kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anatamani kuwa mahali ambako nipo mimi au ambako my other contestants wapo, but from one reason or another imeshindikana, I would just like to advise you, like, don't give up. If you get an opportunity, get up and grab the opportunity. Don't be reluctant. Don't just sit and wait. Mtu aje akuforce, mtu aje akubembe. It's something you love, girl, boy, go for it.